Hivi unaelewa ni kwa nini unapataga changamoto kwenye uchambuzi wako wa mikeka? Yes, kuna wakati kuna changamoto kwenye uchambuzi wa mikeka, lakini leo nitakueleza njia ambayo itakuwa ni safi kabisa, ambayo utakwenda kutumia pia hisia yako na market uweze kutatua hilo tatizo ambalo unakutana nalo. Hii huwa ni mapredictor wote, karibia wote huwa wanakutana changamoto kama hiyo. Yaani unachambua timu na haiendi vile ambavyo wewe umechambua. Kwa hivyo ni vitu ambavyo sometimes vinatokea, hususani pale ambapo kunakuwa kuna game chache. Kukiwa kuna game nyingi, manake unapata opportunity ya wewe kuweza kupata game walau tatu nzuri. Lakini panapokuwa na game chache alafu hizo game hazipo kwenye tournament kubwa, hazipo kwenye mapambano makubwa, kwa hiyo kunakuwa kuna changamoto pia hata kwa wale ambao wanafanya huo uchambuzi. Sasa leo nitakuonyesha kupitia hii application ya BetPawa, lakini hii inafanya kazi application zote. Yeah, inafanya kazi application zote kwa sababu tunakwenda kubezi zaidi kwenye hisia. Jambo la pili linakwenda kubezi kwenye market. Sawa, hivyo vitu ambavyo utakwenda kuvitumia. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii ya Karegesa, basi mimi naomba uwe wa kwanza kabisa kuweza kusubscribe, na pia utakuwa wa kwanza kuweza kupata video pindi ninapoposti somo lolote hapa, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kulipata. Sasa twende moja kwa moja kwenye uchambuzi wetu. Jambo pekee ambalo litakwenda kufanyika hapa, tunaona hapa kuna button hii ya show one up and two up. Sawa? Tunakwenda kui turn on hii button. Tunai turn on. Ukii turn on manake game watakazo kuletea hapa, watakuletea game ambazo zina one up, zina two up na ambazo hazina one up, hazina two up. Sawa? Sasa kipi ambacho tunakwenda kukifanya hapa? Kwanza tunaitumia market kwanza. Ndio hii tuliyoifungua hapa, manake tunawaambia hawa market watuonyeshe game ambazo wao wameziweka, tujue kwamba hii imewekwa one up na hii haijawekwa one up na hii haijawekwa two up, hii iko normal. Hapo ndipo tunatumia sasa market. Sasa jambo lingine tunalokwenda kulifanya hapa ni kuhakikisha sasa tunaachana na hizi ambazo zimewekwa one up, ambazo zimewekwa two up. Tunakwenda kuzitumia ambazo hazina one up, ambazo hazina two up. Kwanza kabisa nikupe za ndani kwanza kuhusiana na hizi one up na two up. Kuhusiana na hizi one up na two up za ndani nakupa kwamba ukiona amekuwekea one up na two up, elewa wazi opportunity ya kuweza kutokea one up na two up inakuwa ni ndogo sana. Hawa jamaa huwa wanapelekaga vitu vice versa, yani mbele nyuma nyuma mbele, ndio kawaida yao. Ukiona wameiacha, maanake wao wanaelewa kwa nini wameiacha. Wameiacha kwa sababu ina potential au ina uwezekano mkubwa wa kuweza kutoa one up. Maana unapozungumzia one up, maana yake unazungumzia timu ya kwanza kupata goli, ndio maana yake. Ndio maana ya one up. Wamebadilisha tu mifumo fulani, lakini hiyo ndio maana yake kwamba timu ipi ya kwanza kupata goli au timu ipi ya kwanza kupata goli mbili. Hapo ndo unaelewa maana yake. Kwa hiyo ni kamchezo tu fulani ambako wanakacheza ili sisi tusiweze kungamua, lakini mtu kama mimi Karegesa sifichiki. Yaani mimi nitaelewa tu nini maana yake. Sasa hapa jambo gani ambalo muhimu tunataka kulifanya? Tunakwenda kutafuta zile ambazo hazina one up. Lakini hazina one up zikiwa kwenye engo gani? Sawa? Haina one up ikiwa kuanzia odi ya 1 ya 40 kushuka chini. Yaani kama hii ina one up 1 ya 30 na umeona? Sasa tunakwenda kuchukua 1 ya 40 kushuka chini ikiwa haina one up. Ikiwa haina one up. Ngoja tuingie hapa. Tuangalie. Hapa tunaona kuna hii hapa. Ngoja nianze na mwanzo kabisa. Tunaona hii. Kwani unaichezesha? Kuna hii hapa. Sawa. Tumeona hii, manake hii Kuna uwezekano mkubwa huyu wa nyumbani akawa wa kwanza kuscore, huyu wa nyumbani. Sasa kitu ambacho tunakitafuta hapa, tunatafuta kitu kimoja kinaitwa first to score. Sasa first to score kama hamna, tunaichukua hii hapa, tunaichukua hii ambayo odi yake ni 1.30, yani wa nyumbani ashinde na ipatikane over 1.5. Tunaichukua hii. Hii sasa ndio hisia ambayo nilikueleza hapo. Sasa tunatumia hisia sasa kwamba kwa sababu kama atakuwa yeye wa kwanza kuscore, manake ndani ya dakika 30 atakuwa ameshapata goli. Sasa kama ameshapata goli ndani ya dakika 30, ambayo ndio point hii hapa unaiona hapa hii point 30, ndani ya dakika 30 atakuwa ameshapata goli moja. Maana yake ni kwamba ana uwezo wa kupata goli nyingine. Kwa hiyo atashinda na magoli yatatokea mawili. Kama mwingine atapata goli anyway, lakini hapa sasa ndo tumetumia hisia sasa. Ndio maana nataka nikuelekeze namna gani unaweza ukadili na hivi vitu pindi unapokutana na changamoto kama hizo. Sasa tutafute nyingine ambayo haina one up, ni hii hapa tumeona haina one up. Lakini sisi tunaona hii haina one up, lakini wao wame limit. Weka goli tatu au weka ashinde nyumbani. Yaani wamekupa limit. Kwa nini wakupe limit? Manake hapa kuna walakini. Game kama hii ukiona wamekuwekea limit ya option, achana nayo. Unatakiwa ushangae kwa nini? Sawa. Hapa sasa hawajatuwekea limit. Hapa wamesema kwa upande husika. Acha tuangalie, manake huyu wa nyumbani ana uwezo wa kupata kuwa wa kwanza kuscore. Yes, kama wa kwanza kuscore, tukiangalia general hapa magoli matatu yapo. Haya, kama magoli matatu yapo, tuangalie huyu wa nyumbani na wa away kuscore. Wa away anaonekana kupata goli moja, kwake ni shida. Yani tunasema ni kipengele. Because of football iweze kutokea, lakini hana nafasi hiyo. Na tunaona nyumbani yeye kuscore goli mbili anaweza, manake hapa tunaitumia sasa hisia kwamba wa nyumbani apate goli mbili. Wa nyumbani apate goli mbili. Hapa ndivyo tunavyo fix unapokutana na changamoto kama nilizokuelezea za mikeka kuto kufanya vizuri, manake tutatumia njia kama hii. Hii zinakuwa ni njia za reserve. Tukiona tumekwama kabisa, basi tutatumia njia hii. Sasa hapa nitakuja kukueleza kuhusiana na hii game ambayo odi yake ni 1.64. 1.64 hii inatoaga two up, yani inakuwa wa nyumbani anatoaga two up, aliyopewa 1.64 au anatoaga two up. Sasa kwa game hii maana yake nini tunatakiwa tufanye? Tunatakiwa ili tuwe sehemu salama, tunatakiwa tuweke over 1.5. Hapa ndipo tumetumia sasa hisia. So umeona hapo eh? Kwa hiyo wewe ukitumia njia hii maana yake tumepata ya ushindi na yapatikane magoli mawili, afu tumepata wa nyumbani apate magoli mawili, afu tumepata ya total magoli mawili. Game tatu ambayo tumepata odi hizi. Sasa kwa staili hii manake lazima tu utapata faida. Yaani lazima tu utapata faida. Odi ni hii hapa. Kwa hiyo ndio tiketi ambayo leo nimekuletea. Nimetumia vitu viwili muhimu. Kwanza nimetumia hisia, afu pili nimetumia kanuni vice versa ya kwao. Yaani wao wanasema hii inapata one up, mimi nakataa nasema hii haitoi. Ile ambayo wao wanasema hii haipati one up, mimi ndo naweka one up, lakini naibadilisha kwenye hisia ambayo inakwenda kunipelekea kwenye option nyingine ambayo kwangu mimi itakuwa salama zaidi. Kwa hiyo ndio njia pekee ambayo inaweza kukusaidia kutatua tatizo la kuchanika mikeka kila wakati. Sawa? Sasa mimi hizi nakwenda kuzihamishia kwenye application yangu pendwa ambayo naitumia. Ina maana nimetumia tu kufanyia uchambuzi, lakini nakwenda kutumia kwenye application yangu pendwa. Nitazihamisha hizi timu na kwenda kuziweka hizi option kwenye Funspot. Funspot ndio ambayo nitakwenda Kuweka hizi game. Kama mtu atahitaji kodi ya Funsport, basi anaweza akanifuata WhatsApp akaniambia anahitaji kodi ya Funsport, alafu tukafanya mambo kama unavyoona hapo. Watu wanapenda booking code, ngoja ni generate booking code. Nadhani unaziona hapo. Unaona booking code eh? Guys, thank you so much.